Naam, okay. Sasa leo tunaenda kujifunza kuhusiana na kwa nini unataka kufanya. Mambo mengi sana kwenye maisha yako unatamani kuyafanya, unatamani kuyafikia, lakini huelewi namna gani unataka kuyafanya. Leo somo letu litaitwa kwa nini ninafanya? Hebu ujitambue kwanza, vitu gani ambavyo unavifanya ni kwa sababu wewe una motisha ya kuvifanya, au unafanya ni kwa sababu unataka fulani aone, au unafanya ni kwa sababu unataka kuprove aliyojua hauwezi kufanya. Hebu jifikirie, alafu utanipa majibu. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Kila kitu ambacho unakuwa unakifanya, hebu jitahidi kufanya kwa sababu hatima yako unatamani kufikia. Lakini usifanye ni kwa sababu unatamani kushindana, ni kwa sababu unatamani mtu fulani aone. Itakuletea changamoto. Watu wengi sana kwenye maisha, hasa kwenye jamii ya sasa hivi, unakuta anafanya, na hii inatokea sehemu nyingi, maofisini, makanisani au sehemu nyingine yoyote. Mtu anafanya ni kwa sababu anatamani adhihirishe kwa watu kwamba anafanya, au kuna mtu anatamani aoneshe kwamba sasa hapa ndo nakuonesha kwamba mimi nafanya. No, fanya ni kwa sababu unatamani kutimiza mapenzi ya kile ambacho ulitamani kukifikia. Unajua maarifa haya yanapatikana sehemu nyingi sana. Hebu tembelea mitandao yangu ya kijamii kupitia YouTube, andika Jozeph Ndomba, lakini unaweza ukaingia TikTok, andika Youth Coach Ndomba. Maarifa mengi sana yanayopatikana katika nakala zilizo ngumu na laini kupitia namba zinazopita hapa chini. You know what? The future is bright.